Mstari wa pili na mstari wa tatu. Kitabu cha Isaya sura ya pili. Nitakuwa nikiendelea na andiko lile lile na namuomba Mungu anisaidie leo. Ninatamani kukufikisha mahali fulani. Nimekuwa nikijenga kwa siku kadhaa. Leo natamani tufike mahali fulani. Anasema, na itakuwa katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu ya mlima wa Bwana, juu ya mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Na watu wa Mungu waseme amen. Nimefundisha siku ya kwanza, nilianza kuongea kwa habari ya mlima wa nyumba ya Bwana, na tukaangalia vitu kadhaa ambavyo vilitusaidia. Ninaamini kuna namna kwa namna fulani Roho Mtakatifu alikufungua. Na tukaangalia kwenye siku ya kwanza, focus yangu kubwa nilikuwa nimeiweka kwenye kuangalia tawala, historia ya tawala za wanadamu ambazo zilikuwa zimewekwa na Mungu na kazi ambayo Mungu alikuwa anaifanya kupitia tawala hizo za wanadamu. Na tukajifunza kitu cha msingi, tukasema kila wakati ambapo Mungu aliwaweka watu fulani kwenye kizazi, alikuwa ana kusudi nao. Kwa hiyo tukasema ya kwamba kila kizazi kimebeba kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Na tukafika mahali sasa kwenye siku ya kwanza, tukafika mahali tukakomea kujiuliza swali la msingi ambalo tulianza kulijibu kidogo jana, ya kwamba na sisi kama kizazi ambacho Mungu ametuweka kwenye majira na nyakati hizi, ni kitu gani ambacho Mungu anakikusudia kwetu? Na tukaangalia mambo kadhaa ambayo yalianza kutupeleka sasa kule ambako leo natamani nifike. Na nilianza jana kufundisha kwa wale ambao walikuwepo, nikaanza kufundisha ile milima saba ambayo kwayo ndio dunia inatembea, milima saba ambayo inaisimamisha dunia hii, dunia tuliyopo. Tukaanza kujifunza kuna vitu kadhaa ambavyo hivyo ndio mifumo ya wanadamu ambayo imewekwa, ambayo inavifanya hivyo vitu vianze kuoperate ama dunia iwe na definition kutokea kwenye hivyo vitu. Na kama mnakumbuka vizuri, nilisema mlima wa kwanza unaitwaje? Mlima wa familia, wanafunzi wazuri. Mlima wa pili tulisema unaitwaje? Aha. Mlima wa nini? Mlima wa dini, asante. Mlima wa tatu tulisema unaitwaje? Elimu. Mlima wa nne tulisema unaitwaje? Mlima wa tano tulisema unaitwaje? Okay, hatukuongea mlima wa tano, asante. Leo tutaanza kuongea kwenye ile mitatu iliyobaki. Mlima wa tano, kuna kitu kinaitwa serikali za wanadamu. Serikali za wanadamu. Hii ni moja kati ya kitu ambacho kinatumika na ulimwengu huu kufanya maamuzi ya watu. Na pengine sitakaa sana kwenye hicho kwa sababu wengi wetu tunafahamu ya kwamba hata mifumo tunayoitumia, aina ya maisha tunayoishi yanaamuliwa na serikali ambazo zinatutawala. Kwa hiyo tunafahamu ya kwamba serikali za wanadamu ni moja kati ya mlima ambao umewekwa kama mfumo ambao huo mfumo unaisukuma hii dunia iende. Kwa hiyo kwenye hilo eneo la serikali za wanadamu naweza nisikae sana, lakini tutaona hicho kimeanza kutokea. Tumeanza kuona tawala za wanadamu zikitokea kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya 11 pale nilifundisha ile misimu saba ya dunia, migawanyiko saba ya dunia. Tukaangalia kutokea pale tawala za wanadamu zilitokea kutokea kitabu cha Mwanzo wakati mnara wa Babeli unasimamishwa na Mungu akaiua ile mission. Na Mungu alipoiua ile mission, kitu ambacho kutokea pale tulichojifunza, Biblia inasema akawatawanya watu, wakatawanyika, lugha zikazaliwa, falme zikazaliwa kutokea pale. Kwa hiyo tunaona huu mlima mwingine mkubwa ambao unaamua maisha ya mwanadamu yatakuwaje, whether tunataka ama hatutaki, maisha yetu yanaamuliwa na mlima huu pia. Tupo jinsi tulivyo wakati mwingine kwa sababu Ya aina ya serikali za wanadamu ambazo zinaongoza, zinaamua namna yetu ya kufikiri, zinaamua namna yetu ya tunavyoweza kufanya mambo. Kwa hiyo hii ni sehemu nyingine ya ule mlima wa tano. Lakini leo kuna maeneo mawili ambayo Roho Mtakatifu ameweka msukumo ndani yangu ambayo natamani nikae. Kama unanisikia niambie amen. Mlima wa sita wa muhimu sana ambao leo ndio natamani kuanza kujenga fundisho langu. Kuna kitu kinaitwa media, kuna kitu kinaitwa, sijui kwa Kiswahili niseme kitu ni Kiswahili kizuri, Waswahili wanisaidie. Naam. Okay, tutumie nani? Vyombo vya habari. Tutumie hii kitu, vyombo vya habari. Na tunapoongea kwa habari ya media ama vyombo vya habari, tunaongea kwenye makundi makubwa mawili sasa, na naomba leo unishike kwa sababu leo kuna vitu nitakupeleka tuanze kuingia ndani sasa pia ili kuonyeshe kitu ambacho kitakusaidia. Tunapoongea kwa habari ya media ama vyombo vya habari, tunavigawanya kwenye makundi makubwa mawili. Jambo la kwanza, kuna kitu tunakiita mainstream. Hizi mainstream ndio zile media kubwa kama television pamoja na radio. Lakini sasa hivi tunapoanza kuongea kwenye media, natamani uelewe tumeingia kwenye dunia nyingine ambayo sasa imetoa media kutoka kwenye mainstream na imeitoa dunia kuwa kijiji, na dunia sasa haijawa kijiji, dunia sasa imekuwa ni mkono. Sijui nani ananielewa. Maana miaka michache tulikuwa tunasema dunia imekuwa kijiji. Kwa sababu gani? Tulikuwa wote tunaweza kuona mambo yanayotokea kwenye mataifa mbalimbali, sehemu mbalimbali kwenye television. Lakini sasa hivi dunia imetoka, imehama kuwa kijiji na dunia imehamia kwenye mkono. Na Mungu amenipa neema, kuna kitabu ninakiandika, nimeshakimaliza, kipo kwenye hatua za mwisho kabisa. Kinaitwa Kukielewa na Kukiweza Kizazi Z na Kizazi Alpha. Inawezekana kwa wengine ndio mnasikia leo, kumbe kuna kitu kinaitwa kizazi Z. Wangapi wamewahi kusikia msemo umekuwa maarufu sana siku za hivi karibuni, wanaitwa Generation Z? Wangapi wamesikia hicho kitu kinaitwa Gen Z, Generation Z? Sasa kwa tafsiri nyepesi, hichi kitu tunachokiita Generation Z ndio hawa tunaowaita watoto wa 2000 kwenye kizazi chetu. Wangapi wamewahi kusikia hicho kitu? Sasa moja kati ya confusion kubwa sana iliyotokea, kumekuwa kuna gepu kubwa sana la kimalezi na watu wenye watoto kati ya waliozaliwa kuanzia mwaka 96 mpaka mwaka 2012, hao ndio tunawaita Gen Z, Generation Z ama kizazi Z. Na watu waliozaliwa kuanzia mwaka 2013 mpaka kuendelea mpaka sasa tunawaita kizazi Alpha. Kama kuna mzazi yoyote yuko hapa ana watoto wa 96 2000 kwenda huko mbele, ataniambia ukweli ya kwamba kumekuwa na shifti kubwa sana ya kimalezi imetokea kwa watoto wetu. Na imefika mahali ni kama tumefika mahali ambapo wao hawatuelewi sisi na sisi hatuwaelewi wao. Mko serious sana. Kama naongea na wanadamu niambie amen hapa ndani. Kama naongea na watu wa ukweli kabisa waniambie amen. Ama inatokea Dodoma tu, Moshi haitokei hivyo. Kumekuwa kuna gap hiyo, yani kumekuwa kuna gap. Na mara nyingi wakati Mungu amenipa neema ya kukaa na kuongea na wazazi kwenye mashauri mambo kadhaa, huwa kuna jambo hili nimetamani kuwaambia wazazi. Ule msemo ambao tumezoea kuusema ya kwamba tunajua mara nyingi tunawaambia watoto wetu sisi na sisi tulikuwa kama ninyi. Ile ni kweli nusu, sio kweli nzima. Na leo ile ni kweli nusu. Na nitakupa tathmini ambazo zitakushangaza leo, kwa sababu ni kweli inawezekana wanayoyapitia na sisi tuliyapitia, lakini leo natamani nikwambie kitu ambacho kitakusaidia. Kuna dunia wao wanaishi ambayo sisi hatukuwahi hata kuiona. Si kama kuna mtu anaelewa. Kwa neema ya Mungu, Mungu amenipa neema ya kuwa mchungaji msaidizi wa vijana kwa takribani kama miaka mitano. Nimekuwa kiongozi wa watoto wa wachungaji kwa huu unaelekea kuwa ni mwaka wa 7.
Nimekuwa na taasisi ambayo inasimamia vijana. Mungu alitupa kuifound hiyo taasisi kwa miaka sasa hivi karibu ni 13 ambayo inaongea na vijana. Na kuna gap nikaja kuligundua ambayo katika research yangu niliyokuja kuifanya nikaja kugundua kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yalitokea kwenye dunia kuanzia miaka ya 2000 ambayo hayajawahi kutokea wakati mwingine wowote. Kwa mfano, utakuja kugundua kizazi cha nyuma kuna watu wanaitwa kizazi cha milenia. Nyuma ya milenia kuna watu wanaitwa kizazi X. Hao ni watu ambao wamezaliwa miaka ya 70 kuja mpaka 80, wa milenia wamezaliwa 80 mpaka kuja miaka ya 90. Utakuja kugundua ufahamu wao, namna yao ya kufikiri ilikuwa tofauti sana na hawa watu kwa sababu ya mazingira waliopita. Kwa mfano, watu wote waliozaliwa miaka ya 70 kuja miaka ya 80 mpaka miaka ya 90 mwanzoni ni aina ya watu ambao ilikuwa ikifika saa 2 kamili wote tunakimbia kwenda kuangalia taarifa ya habari. Aha, okay, wanadamu wamerudi. Angalau wanadamu wamerudi. Si ni kweli eh? Ilikuwa taarifa ya habari saa 2 kamili na prime, yani vyombo vilivyokuwa na nguvu wakati huo ilikuwa ni televisheni pamoja na redio pamoja na magazeti. Lakini ngojeni niwaambieni, ilipofika miaka ya 2000 kuna turnaround kubwa ilifanyika kwenye hii dunia, na kwa bahati mbaya ilifanyika wakati hatujui inafanyika. Wakati huo ndio Facebook ilizaliwa. Wakati huo ndio Instagram imezaliwa. Wakati huo miaka 2000 ndio YouTube imezaliwa. Wakati huo ndio Twitter imezaliwa na TikTok imezaliwa, ambayo sasa hivyo vilikuja kushift namna ya kuwaza na namna ya kuishi. Wakati watu wa kizazi cha nyuma walikuwa wanasubiri taarifa ya habari saa 2 usiku, zilipoingia Facebook habari inatokea, tunaiona live ikiwa inatokea. Yani kwa hiyo hatuna. Kwa hiyo sasa hivi saa 2 usiku watu wanaonyesha marudio. Nani ananielewa? Kwani tuongee ukweli, we mara ya mwisho umenunua gazeti lini? Labda niongee na mtu aniambie mara ya mwisho wewe kwenda kabisa kusoma gazeti ni lini? Inawezekana ukumbuki ni lini. Lakini kwa sababu gani? Mambo yale yanayoandikwa kwenye gazeti sasa hivi asubuhi ukifungua simu yako unayakuta tayari yako pale. Kwa hiyo gazeti, kwa hiyo usishangae miaka 5 inayokuja hakutakuwa na soko la magazeti. Usishangae. Usishangae. Kwa hiyo kama uko hapa ni mfanyabiashara mzuri, unawaza mimi nataka kuwa mfanyabiashara wa magazeti, hebu fanya fanya miaka hii 3 iliyobaki, 4, 5. Ukiweka ikawa ni ndoto ya miaka 5 inayokuja hiyo, utaingia hasara. Kwa sababu ikiwa sasa hivi tupo kwenye wakati huu, ninawaza miaka 5 inayokuja tutakuwa kwenye wakati gani? Sasa hivi vitu ni vizuri ukanielewa, asante Roho Mtakatifu. Vinapokuja kwenye maisha yetu vimekuja kubadilisha mfumo wa kufikiri. Zamani ilikuwa ni lazima mtu apitie chuo fulani, afanye formal education, asome, lakini sasa hivi kuna kozi ziko za online. Sasa hivi sisi wachungaji, ngojeni niwaambieni, tunajua sasa hivi kwenye kizazi, mimi asilimia karibu 80 ya kanisa nalolichunga ni watu hawa. Yani unahubiri, wanaenda YouTube kuhakikisha kama ulichokihubiri ni chenyewe. Kwa sasa hivi unagundua ya kwamba kupitia media tunaishi na aina ya watoto ambao hauwezi ukamwambia toka, njoo, inuka, atakuuliza kwa nini niinuke? Na wazazi wengi hatukujiandaa kwa ajili ya hili. Ndio maana tunawaangalia tunasema watoto wa siku hizi wameharibika. Hawajaharibika, ndio dunia yao imewa, kwa sababu dunia yao ni dunia ya kuhoji. Dunia yao ni dunia ya kuhoji. Sawa, inawezekana naomba unisikie, nakwambia hivi. Inawezekana usikubaliane na mimi, ila as long as Mungu amenipa kuongea na wewe, tafadhali nisikilize, alafu kumbuka, iko siku utanikumbuka. Iko siku utanikumbuka. Ninaongea mambo ambayo nimeyafanyia research zaidi ya miaka 12 kwenye utumishi wangu wa kukaa na vijana, wa kutembea na kuongea lugha yao.
Kwa hiyo kuna wakati hauwezi tu kufanya kitu kumwambia inuka nenda, anataka kujua nainuka naenda wapi na kwa nini ninaenda ninakoenda. Kwa sababu dunia ilipokuja kubadilika miaka ya 2000, utandawazi ulipoingia, ndio harakati za watu kujipigania sijui uhuru wao, uhuru wa kuongea ndio ukaingia. Lakini mnakumbuka sisi hatukuwa na kitu kinaitwa uhuru wa kuongea. Sisi mzazi ndio alikuwa ana uhuru wa kuongea, akisema inuka unainuka. Hauulizi nainuka naenda wapi, nainuka ili iwaje. Akisema inuka unafanyaje? Unainuka. Lakini ninyi wenye vitoto vya 2000 mtakuwa mashahidi. Unamwambia njoo kula, anakwambia sasa hivi sina njaa. Nani anaelewa hapa ndani? Nani anaelewa hapa ndani? Ukiniangalia vizuri unanitia moyo katika jina la Yesu nikufundishe zaidi. Anakwambia mimi sina nini? Sina njaa. Lakini zamani sisi mnaelewa, ilikuwa ukiambiwa njoo kula, unaacha kila kitu, unaenda kufanyaje? Unaenda kula. Sasa hivi ukimwambia mtoto kaa chini, anakwambia kwa nini nikae chini wakati kiti kipo? Sasa sisi ma baby boomers, kuna kizazi kinaitwa baby boomer na generation X na millennia, ambao tulikuwa tukiambiwa kaa unakaa, simama unasimama, kwa sababu ndio malezi tuliolelewa. Akikuuliza kwa nini unakuwa offended, unasema una kiburi. Lakini ukweli ni kwamba lazima umuelezee kwa nini akae hapo. Na ndio sababu tusipowaambia watoto wetu kwa habari ya Yesu tulionaye na tukawapa sababu ya kuja kanisani, tusishangae watakaposema siendi pamoja na wewe, kwa sababu hawajaona sababu. Na ngoja nikwambie, kizazi hichi kinajifunza kwa kuona kuliko kuambiwa. Kwa hiyo uwe na uhakika yote unayoyafanya wanayaona, wanajua na wanakuiga wewe. Kwa hiyo ukisema Yesu ni kila kitu kwangu, wakati wakikuangalia wanaona matendo yako, Yesu sio kila kitu kwako. Ujue kuna ujumbe unaowapa wao. Na ndio sababu wazazi wa kizazi hichi, kama kuna wakati wa kumtaka Bwana ni wakati huu, maana kiwango chako cha maombi ya nyumbani ndio kinaamua kiwango cha maombi ya watoto wako, sio kanisani. Hata usiposema amen, nakwambia tena. Maana wengi hapa tunashindana kuomba kanisani, asante, asante Bwana, asante Bwana. Lakini watoto kimsingi hawaambukizwi kwa wanavyokuona kanisani, wanaambukizwa kwa vile wanavyokuona nyumbani, kwa sababu ulimwengu huu ni visual. Ulimwengu huu unaona, Facebook inaona, Instagram inaona, YouTube inaona, TikTok inaona. Kwa hiyo tusipowaonyesha sisi, dunia inawaonyesha. Na ndio sababu ninakuita mzazi, simama kwenye nafasi yako, waonyeshe watoto wako njia unayo, usiwaambie, waonyeshe njia unayotaka waiende katika jina la Yesu. Na mimi ndio maana huwa namwambia mke wangu, kuna wakati hata kama sisikii kupiga magoti, nikimuona mwanangu ananiangalia, ninapiga magoti ili ajue ya kwamba aha, kumbe tukiwa tunasali tunapigaga magoti. Nani ananielewa? Kwa sababu yani hawa huwezi ukaenda naye tu Jumapili ukamwambia wewe fumba macho, hata kuangalia kuna nini? Yaani ndio swali utakaloulizwa. Kuna kwa nini? Kwa sasa ili maswali ya kwa nini yapungue, lazima akuone wewe ukiwa unafumba macho, tena sio hapa, akuone kutokea nyumbani. Sasa umeelewa kwa nini watoto wako hawaji kanisani? Wamenikasirikia mchungaji. Unataka nikwambie pokea? Kabla ya pokea, subiri kwanza, pokea dawa hii kwanza. Sio kama kuna mtu ananielewa? Maana sasa naona ukiwa unapokea gari yako, gari subiri kwanza, pokea dawa kwanza. Sio kama unanielewa? Hawaji kwa sababu bado hujawapa nafasi. Na ndio maana natamani kulichallenge kanisa Ya kwamba kwenye nguzo hii, huu mlima wa saba huu umekuja kuharibu kabisa. By the way, kwa tathmini iliyofanyika mwaka 2012 ya sensa ya watu na makazi, mwaka 2022, sensa ya mwisho iliyofanyika Tanzania imetueleza hivi ya kwamba 76% ya Watanzania ni watu wenye umri chini ya miaka 35. Unaelewa maana yake nini?